Na tumeweza kushuhudia leo katika sekta ya mifugo jinsi ambavyo serikali imefanya mapinduzi makubwa sana katika swala la mifugo kwa ukamilifu wake. Tumetembelea banda la wizara, tumeona wataalamu ambao wamekuwa na ubunifu mkubwa, lakini tumeona tafiti mbalimbali jinsi ambavyo zimeweza kugundua namna nzuri ambayo wafugaji wakiitumia inaweza kufanya mapinduzi katika sekta hii ya mifugo na uvuvi. Lakini zaidi pia tumeona hata sekta binafsi ambapo pia wameendelea kupokea mabadiliko japo kwa kasi si kubwa sana, lakini tumeona hatua kubwa. Tumeona zaidi vijana wa BBT ambavyo pia programu hii ya Mheshimiwa Rais ya BBT au Tengeneza Kesho Iliyo Bora ambavyo imeweza kutengeneza mabadiliko makubwa katika sekta hii ya mifugo na uvuvi, hasa kwa vijana. Vijana ambao waliingia awamu ya kwanza wanatuambia jinsi ambavyo wameweza kufaidika katika mifugo hasa ng'ombe na mbuzi, lakini tumeona wale ambao wamepewa vifaa vya uvuvi jinsi ambavyo nao wanaeleza mafanikio makubwa ambayo wanayaona katika sekta hiyo. Haya ni mabadiliko makubwa ambayo kipekee kabisa yanaenda kufanya mapinduzi ya kiuchumi katika sekta ya mifugo na nchi yetu kwa ujumla. Lakini niseme pia kwa wito sasa kwa wananchi, maonyesho haya yamejumuisha taasisi zote za wizara za serikali zinazohusiana na kilimo, mifugo na uvuvi ziko hapa. Wadau wote wa kilimo, mifugo na uvuvi wako hapa. Ni fursa ya pekee ambayo na ni adhimu ambayo unawapata wote unaowahitaji mahali pamoja. Ukikutana na huyu unaambia kinachofuata kiko huku katika ule mnyororo wa thamani, wote unawapata. Nitoe wito na nitoe shime, wananchi wote watumie fursa hii adhimu, mkoa wa Dodoma na Singida na mikoa mingine ya jirani na Watanzania kwa ujumla, kufika hapa kuweza kujifunza, kuweza kupata ufahamu wa mambo mbalimbali, lakini wapate fursa hii. Ukitembelea sekta ya mifugo, ni wazi utatoka hapa utaanza kutafuta na wewe kizimba cha samaki ufuge hata nyumbani au mahali popote. Ni wazi utaanza kutamani na wewe kufuga mbuzi au ng'ombe, kwa sababu unaambiwa masoko yapo duniani na wanangoja sisi tunafuga saa ngapi, kiasi gani tuweze kuwauzia. Kwa hiyo nitoe shime kwa wananchi, siku zilizobaki bado ni nyingi, tuzitumie kuweza kufika hapa na kupata elimu hii ya kutosha. Lakini nitoe pia wito kwa wataalamu ambao tumeona hapa wana teknolojia mpya na nzuri sana, lakini wito wangu kwao, teknolojia hizi zifikie wananchi, zifikie wafugaji, wachukue hatua baada ya maonyesho haya kwenda vijijini, kwenda kwenye makundi hayo ya wafugaji, kwenda kuwaelimisha ili baadaye tuzione teknolojia hizi kule vijijini waliko wananchi wenyewe, waliko wafugaji, waliko wavuvi na walipo wakulima. Hii italeta maana zaidi, kwa sababu si wakulima wote, wafugaji na wavuvi wanaofanikiwa kuja katika eneo hili la Nane Nane. Huo ni wito wangu kwao, na niseme sisi mkoa wa Dodoma pia tunaendelea kujipanga kuwahamasisha wafugaji kama ambavyo nimeeleza katika historia ya nchi yetu. Kwa mara ya kwanza sisi mkoa wa Dodoma pia tumeweza kuhamasisha wafugaji kuamua kwa hiari yao kupata hati za ardhi kwa kupima maeneo yao na kuyalipia na kupata hati. Jambo hili ni mapinduzi makubwa sana kwa wafugaji. Wafugaji wale lazima wafuatilie kwa karibu, waendelee kupewa elimu ya malisho, waendelee kupewa elimu ya ufugaji bora, ili mwisho wa siku dhana nzima ya mifugo, ufugaji wa kisasa iweze kuonekana katika maisha yao na mabadiliko yao ya kiuchumi na maisha kwa ujumla. Kwa kweli Nane Nane ya 2024 kitaifa katika kanda ya kati si ya kukosa kutembelea. Karibuni sana Dodoma, fahari ya Watanzania.